Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kuimarika kwa sekta ya miundombinu ya barabara ni hatua inayosababisha kuvutia wawekezaji nchini. Ameyasema hayo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi barabara ya Kichakachindi hadi Mtondoni yenye urefu wa kilomita 3.1 huko Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema kuwa serikali inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imeweka kipaumbele katika sekta ya ujenzi wa barabara kwa lengo la kuchangia uchumi wa maendeleo na kuboresha ustawi wa wananchi. Aidha, Dr. Khalid amewataka wananchi kutojenga katika hifadhi za barabara ili kuepusha usumbufu wakati serikali inapotaka kufanya upanuzi wa barabara.
Sasa kwa nini tunajenga barabara hizi au serikali inajenga barabara hizi? La kwanza, kuchangia uchumi na maendeleo ya kiuchumi katika nchi yetu. Lakini la pili, kutoa huduma kwa wananchi wetu na kuimarisha ustawi katika jamii. Bila ya kuwa na barabara, Kichakachindi kulikuwa hakufikiki kwa urahisi. Leo tunakuja kuweka jiwe la msingi, lakini tunaweka jiwe la msingi wakati barabara iko katika hatua nzuri sana ya kuwekwa lami laini. Tumeambiwa hapa kwamba mradi huu kwa mujibu wa mkataba umalizike mwezi wa Septemba tarehe 26. Kwa hiyo tuna hakika kabisa ikifika tarehe 26 barabara hii itakuwa imekamilika kwa kiwango cha lami. Nimpongeze sana Mama Samia, lakini nimpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa wanazozifanya. Tusiendeleze ujenzi katika maeneo ya hifadhi ya barabara.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Badria Tai Masudi ametoa pongezi kwa Rais wa SMZ na SMT kwa maono yao makubwa walionayo katika kuleta mapinduzi makubwa nchini.
Nachukua fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia nachukua fursa hii kumshukuru tena Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli marais wetu hawa wawili maono yao ni makubwa katika kuijenga Tanzania yetu. Maono yao ni mazuri ya kufanya mapinduzi makubwa katika maendeleo yetu ya Tanzania. Mheshimiwa, tunaendelea kushuhudia ujenzi wa miundombinu unaoendelea kwa Tanzania bara na huku Tanzania visiwani, na miundombinu hiyo tunasema si tu ujenzi wa barabara, lakini ujenzi wa miundombinu hiyo inafungua fursa mbalimbali ikiwemo fursa za kibiashara, lakini unavutia utalii pamoja na uwekezaji ndani ya visiwa vyetu pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Ali Saidi Bakari amesema barabara ya Kichakachindi hadi Mtondoni yenye urefu wa kilomita 3.1 ambayo itagharimu jumla ya shilingi bilioni 4.5 hadi kukamilika kwake.
Barabara hii lengo kuu ni kuelekea kwenye maeneo ya uwekezaji mbalimbali ikiwemo mahoteli na nyumba nyingine za wageni, lakini na miradi mbalimbali ambayo tumeona imeanza kujengwa mwanzo wa barabara hii tuliopita.
Mtazamaji, hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.